For divine purpose, kuchelewa kuliko na kusudi la Mungu. Hallelujah. Delaying for divine purpose. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wale tunaandika tumeshaandika WhatsApp heading. Delaying for divine purpose. Kuchelewa kuliko na kusudi la Mungu. Yaani umechelewa kufika mahali ama kufanya jambo ama kupokea vitu, lakini ndani ya kule kuchelewa ni Mungu amehusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaishi maisha tulio na msemo mmoja, mwanadamu anasema ya kwamba delaying is not a denial, yaani kuchelewa si kunyimwa. Lakini mambo yanapochelewa kwa maisha yetu, tunashindwa kusimamia huo msimamo, tunaanza kunung'unika, tunaanza kulaumu, tunamuuliza Mungu maswali badala ya kumwabudu na kumwomba, bali tunaanza kumuuliza maswali. Kwa nini imechelewa? Mbona imekaa hivyo? Mbona haikufika kwa wakati ule nilitarajia? Lengo langu niliamini ya kwamba nikifanya hivi nitapata hichi, nikiomba nitajibiwa, nikitumika nitabarikiwa. So tunakuwa na maswali, na kwa sababu ya hayo maswali yanakuwa udhaifu uliopo katika hayo maswali na mtu kuuliza maswali ni kwa sababu labda hatujamuelewa Mungu pembe zote. Tunamuelewa Mungu wa kutenda, lakini hatujaelewa Mungu wa kuchelewa. Tunaamini ya kwamba Bwana amesema yote yanawezekana kwake, yale mwanadamu asiyoyaweza. So tunatumikia tukijua ya kwamba hawezi kuchelewa, hawezi kushindwa na lolote. So tunaangalia upande mmoja, lakini hatuangalii upande wa pili, na kumjua ya kwamba huyu Mungu ameandikwa katika kitabu cha Romans chapter number 8 verse number 28. Romans chapter number 8 verse number 28 ameandikwa hapo, na tunaposoma maeneo hayo tunaelewa ya kwamba kweli tunaweza tukacheleweshwa na Mungu, na anachelewesha akiwa na sababu. Anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Tunaelewa hapo? Anasema nasi twajua kuwa katika mambo yote, mambo yote. Hajasema specific ni mambo gani. Yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya. Praise be to the Lord. Katika mambo yote, labda yaliyo mazuri, hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema, yaani wale waitwao kwa kusudi lake. Tunaweza tukarudia tena, katika mambo yote yale yaliyo mabaya hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Walioitwa, si kwa kila mmoja, ni wale wameitwa kwa kusudi lake. So Mungu anaweza akachelewesha mambo kwa maisha yake ni kwa sababu ana kusudi na wewe. Na ndio maana si kila delay imetokana na ibilisi, si kila delay imetokana na adui. Kuna delay zingine zimeachiliwa Mungu akiwa na kusudi ndani yake. Na ndio maana tunastahili kumwelewa Mungu na kumjua ya kwamba Mungu ako na pande tofauti tofauti, na anafanyia watu wake waliompenda kwa kusudi lake mambo yote yale ameyapanga. Yanaweza kuwa mabaya, yanaweza kuwa mazuri. Na ndio maana hatustahili kulaumu, hatustahili kunung'unika, hatustahili kumuuliza maswali. Tunastahili kumpatia ibada na maabudu. Tunastahili kumwabudu, tunastahili kumtumikia, kwa sababu kusudi lake la kutuleta chini ya jua ni sisi tufanye nini? Tumtumikie na tumwabudu. Na kama tutaenda mbele zake, tunaenda kusemezana na yeye. Na ndio maana anasema njooni tusemezane, sio njooni unung'unikie. Hajasema njoo unung'unike, Amesema njoo tusemezane. Semeni amina.
Amen.
Kuna mtu anapona mahali, maana vitu vimechelewa, umekuishi kuomba katika jina la Yesu. Kwani Bwana ulienda wapi? Unauliza Mungu alienda wapi? Kwani asikiaje? Mpaka majirani wanakuchekelea, wanakuambia Mungu wako mbona hatumuonaje? Mbona hatuoni kila siku kanisani na haujibiwi? Kwani huyo Mungu amekuwa kipofu ama kiziwi kwako? Si kiziwi, ni Mungu anayetenda mambo yote kwa wale ambao anawapenda kwa kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi lake. So chochote ambacho kinaweza kufanyika kwa yule aliye na mwito wa Mungu, jambo lolote lililo baya na lizuri, Mungu anaweza akalifanya, na analifanya akiwa na kusudi kwa sababu ya mwito aliyokuitia. Na ndio maana ni lazima tuelewe Mungu tunayetumikia, maana jambo lililo jema ni kuelewa huyo Mungu. Ukishamuelewa, mambo yatakapopita kwako, badala ya kunung'unika utampatia ibada, badala ya kunung'unika utazidi kumtumikia. Na ndio maana Paul anatuandaa, anasemaje? Mtumikieni Bwana kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa nini anasema wakati unaofaa na usiofaa? Kwa sababu kuna majira utaishi kufaa katika maisha ya kufaa, na kuna majira atatokea wakati usiofaa. So hayo wakati ambapo Mungu ametokea wakati usiofaa, utampatia ibada gani? Na wakati unaofaa utampatia ibada gani? That's why tunaangukia kwa mtu mmoja anaitwa nani? Ayubu. Anasema nalikuja bure na nitarudi bure, jina la Bwana libarikiwe. Anasema hayo maneno wakati gani? Sio wakati uliofaa, ni wakati mchungu, wakati familia imeondoka, watoto wamekufa, mali imeondoka, shida zimemwingia, hana kuangalia chochote alichokuwa anakiona, kimeshafagiliwa. Lakini anasimama anasema nalikuja bure na nitarudi bure, jina la Bwana na libarikiwe. Anafika mahali anasema si kwa sababu Mungu amenitendea mema peke yake ndio nimpatie ibada, hata katika haya maabudu, hata nikiwa katika mabaya, wacha nimpatie Mungu ibada. Ni wakati amegeuka mpaka na mke wake, anamwambia mke, si uke ukufuru Mungu ukufe. Ayubu anamwangalia, mbona unawaza kama wanawake wajinga? Kumaanisha mke wa Ayubu hakuwa mjinga, ni kuwaza tu ndo aliwaza. Maana kama angelikuwa mjinga angeendelea na hiyo statement. Lakini alipowaza, alipoambiwa, akajijua kweli huu ni ujinga ninawaza, akaondoka hapo, akaanza kumsupport mume wake ya kwamba tutamwabudu Mungu hata tukiwa hatuna, hata tukiwa tuko nazo, tukiwa tuna amani, hata tukiwa hatuna amani. Sema amina. Praise be to the Lord. So Mungu hufanya vitu vingine kwa kusudi lake. Anaweza akachelewesha jawabu la maisha yako. Anaweza akaamua kuchelewa kuja kwa jawabu lako, kuja kwa kile ambacho unatarajia, lakini amechelewesha with a divine purpose. Kuna kusudi lake hapo, kuna mkono wake umehusika hapo, kuna mambo anafanya hapo, kuna vitu anatengeneza hapo, na ndio maana akajipatia maelezo ili tuweze kumwelewa katika Isaia 55 mstari wa 8. Yaani Mungu anajifunua kwetu katika Biblia, na ndio maana ni vizuri sana as a believer kusoma Biblia, maana ukisoma Biblia utamuelewa Mungu. Na ndio maana mambo mengine ukipitia bado utamuita Mungu, mambo mengine ukipitia bado utampatia ibada. Hakuna siku utamuuliza maswali, hakuna siku utaenda kwa ushauri kwake ati Mungu nataka upate mshauri, hii kitu umefanya ingestahili. Hapana, kwa sababu amejieleza. Amesemaje? Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mstari wa 9 anaendelea, anasemaje? Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, hivyo njia zangu hivi zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Huyo ni Mungu amejieleza. Amesema njia zake si zetu, mawazo yake si yetu. So mahali Mungu anataka apitie, si wewe mahali unataka upitie.
Amen.
Kile Mungu anawaza si kile unawazaga. Na ndio maana ni vizuri sana tunapotumikia Mungu tumjue, Tuelewe kwamba kile nimetamani si kile Mungu labda ametamani. Mahali napitia si kule Mungu ametaka nipitie. Nisaidie na ile fani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema hivi? Anasema with a purpose. Anasema with a reason. Ili mpate kujua kile anawazaga Mungu si kile tunawazaga. Kile anatendaga Mungu si kile tunatendaga. Sasa kuna mambo yanaweza yakachelewa. Na ndio maana tunaongea kuhusu delay for a divine purpose. Yaani umecheleweshwa, lakini kuna kusudi la Mungu ndani yake. Sasa anasema nini katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11? Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11. Sikia vile anajisema, ndio ujue kwamba ukichelewa usio na wasiwasi. Mambo yako yakichelewa usivunjike moyo. Usianze kuuliza Mungu maswali katika maombi. Wewe muabudu na muombe. Mhubiri 3 mstari wa 11. Thank you Holy Spirit. Anasema hivi, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kinaweza kuwa kimekuja kwa wakati wa kuchelewa, lakini amekifanya kizuri. Kinaweza kimekuja kwa wale masaa ulikuwa umetamani, lakini amekifanya kizuri. Na ndio maana vizuri tunastahili kuelewa chochote ambacho tunahitaji, kama tutahitaji, tumwambie Bwana akitende kwa wakati wake.
Amen.
Wakati wake, maandiko yanasema kinakuwa kizuri.
Amen.
Kumaanisha jawabu lolote ambalo haujajibiwa, siku ile litajibiwa kwako, litakuwa nzuri. Kile umetafuta haujaona, siku ile utaona kitakuwa kizuri. Na ndio maana kumngojea Mungu. Hujapona, angojea wakati wake. Hiyo uponyaji utakuwa na perfect. Utakuwa very perfect. Yaani utakuwa mzuri zaidi. Hujapata kazi, ngojea kwanza. Hiyo kazi utakayopata majira yake itakusaidia mambo mengi. Leo unaweza kuuliza Mungu kwa nini? Laweza kuwa labda hujaolewa. Usema kwa nini sijaolewa ama sijaoa? Majira ya wewe kuolewa na kuoa yatakuwa mazuri. Na utapata the right person ama the right wife. Delay for divine purpose. Umecheleweshwa kwa kusudi la Mungu. Na ndio maana anasema wakati wake ukifika atafanya yaliyo mazuri. Atafanya yale ambayo yatasababisha watu wayasikie, watamani kuyaona. Wayaone na watamani kuyatangaza kwa mashikio ya watu. Yaani watasikia, watafata kuja kuona. Yaani wataona, wataenda kutangaza watu wasikie.
Amen.
Kwa sababu yamefanyika kwa wakati wa Mungu yaliyo mazuri. Ni kweli amecheleweshwa, lakini kile ambacho kinatoka si kibaya, ni kizuri. Ni cha kuleta faida, ni cha kujenga jina. Na ndio maana nikatoa mfano siku moja. Nikasema hivi, mpapai tukiupanda leo na tupande mnazi leo, papai tunaweza kula baada ya miezi 3 ama 6. Lakini minazi tunaweza tukatumia miaka 10. Ndio tuje tuanze kula madafu na nazi na nini nyingine na vitu tofauti tofauti. Imetumia 10 years, lakini katika hiyo 10 years the same coconut tree italeta nazi. Utakunywa madafu, utapika sijui chakula ya nazi. Katika hiyo hiyo nazi ama huo huo mnazi ama huo mnazi utapata mafuta ya nazi ya kujipakia. Katika huo huo mnazi utapata makuti ya kujengea. Katika huo mnazi utapata mbao ya kutengeneza. Lakini papai utakula papai peke yake. Mti wake haukufai. Labda majani yake ukiwa na kukungunya ama kukungunya, aitwaje? Kukungunya. Ndio unaambiwa sijui utafune ama ukoroge. Na utapona kweli ama ni story tu za watu? Sema amina. Sio kama unanielewa. Papai umemea kwa masiku ya kuhesabiwa, mienzi, lakini unatupatia tu papai peke yake. Lakini nazi imekaa kwa miaka 10 inatuletea faida zaidi ya vitu 5. Mpaka wenye dhambi wanafaidika na mnazi. Imagine. Mpaka mwenye dhambi anafaidika. So kuna vitu vikija kwa maisha yako, hata watu wa mataifa watafaidika vikija kwa wakati wa sawa.
Watasema hakika yule kweli ana Mungu. Na walikuwa hawaamini Mungu, walikuwa hawaamini ya kwamba Mungu anaweza akafanya, lakini wakiona kile kitendo kimefanywa kwa wakati wa Mungu wanaanza kusema hakika kama yule dada alifanyiwa, basi huyo Mungu hata mimi nitakuja kuokoka. Kama yule ndugu ametendewa, hata mimi nitakuja kuokoka. Hajaokoka, lakini ameona vitu na vinaanza kumfaidi, vinaanza kujenga imani. Kwa sababu gani? Delay for a specific purpose and delay with a divine agenda ya Mungu ndani yake. Umecheleweshwa, lakini Mungu anakusudi katika kukuchelewa kwako. Umecheleweshwa, lakini Mungu amehusika ili aweze kujitukuza. Na ndio maana tukisoma kitabu cha Deuteronomy verse number 2, Deuteronomy chapter 2 verse number 1. Deuteronomy chapter 2 verse number 1 mpaka number 8, tunaona maandiko vile yanasema, ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwa kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukauzunguka mlima wa Seiri siku nyingi. Bwana akasema, akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita katika mipaka ya ndugu zenu na watu ya wana wa watu, uwaambie mtapita. Wacha turudi kwa upande huu. Mtapita katika mipaka ya ndugu zenu na wana wa Esau waishio Seiri, nao watawaogopa, basi jihadharini sana. Msipigane nao, kwa kuwa sitawapa sehemu ya nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa miguu, kwa kuwa nimempa Esau mlima wa Seiri kuwa milki yake. 6. Nunueni vyakula kwao na fedha kwa fedha mpate kula, na maji nayo nunueni kwao na kwa fedha mpate kunywa. Mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubariki katika kazi yote ya mkono wako, mmejua uliotembea katika jangwa kubwa hili miaka 40, ili alikuwa nawe Bwana Mungu wako, hukukosa kitu. Basi tukapita kando ya ndugu zetu wana wa Esau waishio Seiri, kutoka njia ya Araba, kutoka Epi na kutoka Esion Geberi, tukageuka tukapita njia ya barabara ya Moabu. Sema amina. Angalia maandiko kuhusu wana wa Israeli. Maandiko yanasema walipotoka Misri, Mungu alikuwa anawaelekeza katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Na naamini ya kwamba wakati Musa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba tunaondoka tunaenda kwa nchi ambaye baba zetu waliahidiwa, kila mmoja wapo pale alidhania kwamba akitoka baada ya siku mbili tatu atakuwa ameingia. Kila mmoja labda aliamini hivyo, lakini Mungu alikuwa ameshajua na ameshaona hawa watu wakitoka wakiingia hawatafaa ile nchi, maana bado kuna roho fulani ndani yao na kuna watu fulani hawangestahili kuingia. So Mungu akaamua sasa, nitawachelewesha, na katika huko kuchelewa nitakuwa na wao, na chochote kile ambacho watahitaji nitawapatia. So kwa macho ya mwanadamu ilionekana kama wanateswa. Kwa nini watolewe Misri na wanaelekea mahali na watumie miaka 40? Kuna watu walizaliwa njiani, kuna watu walikufia njiani, lakini vile ilivyotendeka ilikuwa inatendeka ikiwa na kusudi la Mungu. Na ndio maana tukatangulia tukasema, anasema anafanya mambo yote kwa wale wampendao na aliowatengeneza kwa sababu ya kusudi lake. So hata wale waliofiliwa njiani katika nchi ya jangwani ama katika jangwa, it was the will of God. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anawapenda na anakusudi na wao.
Huenda wale waliokuwa wamekufa wangelikuwa hai kuingia Kanaani, wangelikuwa vizuizi. So kuna mambo mengine Mungu huyachelewesha with a purpose katika maisha yako. Wewe unaweza kuona ni kuonewa, ni kuchelewa, lakini Mungu ana sababu. Ameona kule mbele. Anasema niliumba mwisho tokea mwanzo. So mwisho wako anaujua. Kile ambacho unaenda kupanda ama kupata na kijua. So anaweza akakuchelewesha. Kwa sababu gani? Kuna vitu anatengeneza, kuna mambo anaharibu, kuna vitu anaondoa. Maana wana wa Israeli sio wote walioingia. Wale waliozaliwa na wachache wao ndio walioingia Kanaani. Lakini wengi wao walikufia jangwani. Lengo la kukufia jangwani ni kwa sababu Mungu hakutaka waingie. Kuna vitu vinaweza kucheleweshwa kwa maisha yako. Nitakupatia sababu za wewe Mungu kuchelewesha. Mungu akiwa ako na agenda ndani yake, wewe unaona ni kuone, kwa nini Mungu ajibu maombi? Nimetumika hiyo muda wote na sijawahi barikiwa, sijawahi inuka, sijawahi tendewa. Kama ni kuomba nimeomba, mbona siponi? Kama ni kutafuta kazi nimetafuta, mbona sijawahi pata? There is a specific agenda ndani yake. Kama hujatoka kwa imani, kama bado uko strong in faith na bado Mungu anakuchelewesha, there is something Mungu anafanya kwa maisha yako. Kuna vitu Mungu anatenda, kuna mambo anayatengeneza. Sasa akawachelewesha wana wa Israeli mlima wa Seiri, na mahali walikuwa wanaenda ni padogo tu, lakini walipogeuka wakaingia, lakini wamezungushwa mlima mmoja for 40 years. 40 years wameanzia hapa, wanajikuta wako pale tena walioanzia 40 years, na ni jangwani. Hakujaambiwa kuna matunda na ni jangwa. Kuna mateso katika hilo jangwa, kuna miba, kuna jua, kuna upepo, kuna vumbi, lakini Mungu yuko pamoja na wao. Na ndio maana kuna vitu Mungu anaachilia. Kuchelewa kwako inaweza kuwa ni jangwa. Hapo hapo baada ya kuchelewa unaona mavumbi, unaona jua, unaona kiangazi, unaona ukosefu, unaona uchungu, lakini Bwana hatendi kwa sababu ati umeomba, ati kwa sababu umengojea ama ulitamani. Bwana anatenda kwa sababu masaa yake yameshafika. So maombi yetu hayabadilishaji mipango ya Mungu, na ni vizuri kuomba kwa sababu uta maintain kile Mungu anataka kutenda kwa wakati wako. Haleluya. So ukiomba ukinyimwa, usivunjike moyo ukidhania kwamba Bwana hakujibu. Alikuwa anangojea majira yake. Anasema kabla hamjaomba nilishajua mahitaji yenu. So si maombi yetu yanafanya Mungu ajibu. Mungu alishajua kile tunahitaji. Hata kabla hatujaenda kuomba, Mungu alishajua ni nini tunataka. So kwenda kuomba ni wewe kuexercise imani yako na ushirika wako na Mungu. Sio kwamba maombi ndio yanajibu. Hata leo tukiomba mtu mwingine akipona, Mungu alishajua, si kwa sababu mimi ndio nimeomba. Ni kwa sababu wakati wako wa kuponywa ndio umefika. Tunaweza tukaomba na usiponywe. Si kwamba hakuna upako, wakati wa kuponywa ndio hujafika. Kwa sababu Mungu haponyi kwa sababu kuna upako. Anaweza akaponya pasipo upako. Anaweza akaamua kuponya hata pasipo hata daktari ama pasipo dawa, kwa sababu yeye ni Mungu. So si lazima niombe ndio uponywe. Ni wakati wa Mungu umefika. Na ndio maana vizuri wewe zidi kukaa na Mungu, zidi kutembea na Mungu, zidi kuishi kwa Mungu. Kwa sababu gani? Atafanya mambo yote mazuri kwa wakati wake. Sasa wana wa Israeli wengi walinung'unika. Kitu kiliwafanya nini? Ni mauti ilikuja kwao. Wengi walimtukana Mungu. Kitu kilifanyika nini? Maana Mungu ni adui ya manung'uniko. The moment unafika mahali unaanza kunung'unika, unaanza kuwa adui ya Mungu. Na hakuna siku Mungu usapoti adui wake. Mungu anajaji maadui, anapiga maadui. So ukiwa adui wa Mungu, una expect kuwa judge na Mungu. Ukiwa rafiki ya Mungu, unakuwa expected kubarikiwa na Mungu. Semeni amina. So manunguniko yako yanakufanya kuwa adui. Wana wa Israeli wakacheleweshwa with a purpose, lakini Mungu alikuwa anawatengeneza. Alikuwa ana align maisha yao. Alikuwa anasababisha kuna watu wangetaka kuingia pale. Ni kweli ametuahidi sote, lakini si sote tutafika huko. Amewaahidi nyote tutaenda Kanaani, lakini si wote wataenda. Mungu alishajua si wote wataingia, lakini ili wasiingie, wacha sasa niwapitishe katika jangwa, nicheleweshe, ndio ujue kwamba yule aliye wake atavumilia mpaka mwisho, yule ambaye si wake ataacha.
Kwani hujaona katika wokovu watu wengi wanaokokaga lakini si wote wamesimama? Hata Yesu mwenyewe akasema atakayevumilia mpaka siku ya mwisho ndiye atakayeokoka, kwa sababu alijua si wote watakaoingia, ni wale watakaovumilia. Na kwa nini ametuokoa? Basi Yesu ni Mungu wa rehema, atuokoe sote tu alafu atuingize. Ametaja kuna kitu watakaovumilia, kumaanisha kuna majibu, kuna majuto hapo, kuna ugumu hapo, kuna mateso hapo, kuna vitu vya kungojea hapo. Na ndio maana ukingojea mpaka siku ya mwisho ndiye utakayeuona ufalme. Siku ya mwisho inaweza kuwa lini? Siku ya mwisho inaweza kuwa ni siku yako ile umeaga dunia. Ndio siku yako ya mwisho kukaa chini ya jua. Kipindi cha neema kimeondolewa kwako. Siku ya mwisho ni ile siku lala parapanda italia mawinguni, wale watamlaki mawinguni. So kila mtu ako na siku yake ya mwisho. Haujui ni lini, ndio maana unastahili kuwa makini. Siku yako ya mwisho ni lini? Inaweza kuwa asubuhi, jioni, mchana, usiku, kokote kule ukakutana na siku yako ya mwisho. Na haujui itaondoka vipi, maana kuondoka kwa mwanadamu ni Mungu amepangaga. Ni Mungu amepanga. Unaweza kupanda mnazi tu ukaanguka na ukaenda. Watu wakanangunika, aliokokaje apande mnazi aanguke? Kwani Mungu hakuwa kumlinda? Kuondoka kwa mwanadamu ni Mungu. Haijalishi umeondoka vipi. Kule unakoenda ndio kitu cha maana. Maana hata Elijah mwenyewe alikuwa mgonjwa. Elisha, kitu kilichomuua Elisha ni ugonjwa. Na alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa anatembea na double anointing, upako maradufu, lakini magonjwa yanamuua. Mbona hakupona? Na alikuwa anafanya miujiza. Kuondoka kwa mwanadamu ni Mungu amepanga. Na ujue kwamba alikufa with a specific purpose. Maana alipokufa na ugonjwa, mahali alipozikwa mifupa yake ikafufua mtu. Sasa niambie, kama mifupa imekufa, mwili umeoza, mifupa imekaa pale, na mtu aliyekufa kijana akatupwa katika ile kaburi lake, akagusa mfupa wake na akaamka, huyo mtu kweli hakuwa na Mungu? So Mungu ndo alipanga tu kuondoka kwake. Sasa wakati unaondoka, uwe katika kule kuvumilia. Mungu alisema atakayevumilia mpaka siku ya mwisho. Hiyo ndo kitu cha maana, na Bwana atatusaidia. Sema amina. Samueli mlango wa kwanza mstari wa kwanza. First Samuel chapter 1 verse number 1. First Samuel chapter 1 verse number 1. Maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Majina huwa yana muhimu sana. Nitakuonyesha kuna siku moja kwa nini majina yana muhimu kwa maisha ya mtu. Ndio maana kabila, generation ziko na muhimu sana. Naona vile ametangazwa Efraim, jina lake Elkana, mwana wa mwana. Haya majina yana muhimu sana. Hiyo generation iko very sensitive sana. Ndio maana ni vizuri kuelewa generation ya kwenu majina. Lakini tutoke huko. Hiyo ni tofauti na ile nilikuambia kuhusu about names, powers of names. Hii ni tofauti sasa. Tuendelee, number 2. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Tuendelee. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ila kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Tuendelee tu. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkeo Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote wanaume na wake sehemu zao. Huyu mzee alikuwa na hekima. Yaani akienda kuabudu anahakikisha mke wake amempatia sadaka na watoto wake amewapatia sadaka. Wazazi wetu tunafanyaga hivyo siku hizi. Nataka tujifunze na Biblia. Wazazi tunafanyaga siku hizi. Unamwambia mama shauri yako, pambana na hali yako. Watoto tunaambia asante, siku haina haja, si lazima utoe. How do you expect watoto watakaa na future nzuri? Wataishi kumtumikia Mungu vile unawalea. Lakini huyu mzee alifanya nini? Alipatiana watoto wake na mke wake, wanaenda kufanya ibada ya mwaka every year Shilo, kwenda kumshukuru Mungu Kwa mwaka mzima anahakikisha mtoto wake ako na sadaka ya kushukuru, mke wake na yeye pamoja. Haji na sadaka ya jumla, kila mtu anampatia. Nakumbuka alikuwa na watoto na wake wawili. Sasa tuendelee. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Alimpenda Hana akampatia mara mbili ya vile alivyokuwa anapatia na Penina na watoto wake, kwa sababu alimpenda sana. Lakini Bwana alikuwa kwa Hana amemfunga tumbo. Bwana ndo amefunga tumbo la Hana. Ni Bwana mwenyewe amehakikisha Hana asipate mtoto. Ni Bwana mwenyewe amehakikisha Hana awe tasa. Tuendelee. Lakini ila mwenzake humchokoza sana ili kumuudhi, na kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Mwenzake Penina anamchokoza Hana, anamchokoza kwa sababu hana mtoto. Akijaribu kucheza na watoto wa Penina, anamwambia si ucheze na wako. Unajua inaumiza sana hiyo. Mke mwenza, mmeolewa katika boma moja na bwana mmoja, wewe una watoto na mwingine hana watoto, hata kuwa na access ya kufikia watoto wako. In fact atakuwa na kudharau na kwambia, sasa wewe wasema tumeolewa pamoja, mbona umpatie basi bwana yetu watoto? Huko tu hapa ni kukula tu na kuongeza idadi, hauna maana yote. Machukizo. Najua unaelewa vile watu wanatukana. Najua unaelewa vile watu wanaambiwa. Sasa hayo ndo mambo Penina Hana anaambiwa, na si kwamba anaambiwa kwa sababu ni makosa yake, ni Mungu amehusika. Si kwamba umechelewa kwa sababu haukuomba vizuri, ni Mungu amefunga. Si kwamba haujapona, si kwamba Mungu haponyi, ni Mungu amezuia usipone. Ni Mungu amezuia usipate ile kazi. Ila mwenzake humchokoza. Turuke sasa 19. Tena mumeo akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Jinsi anavyoenda kwa Mungu ndio jinsi machukizo yanaanza, ndio jinsi anazidi kudhihakiwa. Na hivyo ndivyo tunafanywaga. Jinsi unavyokuja kanisani ndio watu wanakuambia huyo kanisa yako mbona hatuoni huyo Mungu? Unaombaga kila siku na hakuna kitu kinatendeka kwako. Wewe unajifanya na hata biashara yako haiendelei. Sisi tuko hapa hatuendi Jumapili. Tunakaa hapa hapa na maisha yetu yamefanikiwa. Hakuna siku tumepeleka watoto hospitalini. Wewe ni mwokovu lakini watoto hospitali. Wewe ni kuombaomba usiku hapa unatuzuia sisi tulale kila saa. Wewe na lugha zako nyingi lakini hakuna kitu kinatendeka, hata nyumba umeshindwa kulipa. Yaani unaomba lakini Mungu hajibu. Unatafuta Mungu lakini haumuoni. Maandiko yanasemaje? Ikafika mahali Elkana mumeo akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini? Kwa nini hulii? Kwani hulii? Kwa nini hulii? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto wako, watoto 10? Anajaribu kumtia moyo, kumuonyesha kwamba hata usipokuwa na watoto mimi sina wasiwasi. Haleluya. Na ndio maana kuna watu hututiaga moyo. Hata kama hujapata, kama vile pasta anakutia moyo sasa. Hata kama hujapata wakati umeomba, wewe usivunjike moyo. Mungu ni muhimu kuliko hilo jawabu lako. Uzima ni kitu cha thamani kuliko hata kile ambacho unahitaji sasa. Praise be to the Lord. Tuendelee. Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo. Naye turudi 9 8 8. Elkana mumeo akamwambia Hana, unalia nini? Watu 10. Haya, twende 9 sasa. Ndipo Hana akainuka walipokuwa huko kunywa huko Shilo. Naye Elkana kuhani alikuwa ameketi kiti penye pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. 11. Akawekwa Akaweka nadhiri akasema, "E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia mateso ya mjakazi wako, ukumbuke wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapo mpa Bwana mtoto huyo siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikia kichwani mwake." Tuendelee 12. Ikawa hapo alipoenda kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake, akamwambia nini? Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hadi lini? Achilia mbali divai yako. Sasa huyu ni kuhani, ameenda kuomba. Kuhani baada ya kumtia moyo anamvunja moyo zaidi. Mungu akiamua kuachilia delay kwa maisha yako, hakuna mtu anaweza akakusupport katika hiyo delay.
Amen.
Hata yule ulitazamia anaweza akakushika mkono, hata kushika mkono, kwa sababu Mungu amekuweka hapo with a purpose.
Amen.
Na ndio maana tuache kulaumu watu. Mjomba hakunisomesha, anti hakunitumia fare, pasa hakuniombea. Mungu amesababisha hiyo with a purpose.
Amen.
Angalia, huyu ni nani? Ni kuhani katika hiyo ministry. Ameketi pale, amemwona Ana anamimina moyo wake. Hata kwani huyo kuhani angelifunuliwa na Roho, akaambiwa huyu ni kumimina moyo, amemimina. Lakini kuhani, angalia yale maneno anaenda nayo mazito. Anamwambia we acha na mambo ya divai, acha kulea kwako. Hii kulewa leo umelewa mpaka lini? Na ni msichana. Mwanamke unalewa kwa sababu gani? Acha na mambo ya ulevi. Hata hakuuliza Roho Mtakatifu, akauliza kwamba kwa nini huyu mama ana huzuni kwa moyo, na kwa nini anaomba vile, na kwa nini amekaa kama mlevi. Hakuuliza. Yaani Mungu akiamua kukupitisha katika delay yake, atafunga macho hata wale manabii wote wasione tatizo lako. Na ndio maana watu wanaombewa, wanatabiriwa, wanafunuliwa mambo, lakini akija kwako nabii amefungwa macho, haoni chochote. Unamwambia pasa, mimi hata kazi sijapata, anakwambia tuwe ngojea wakati wa Bwana, sioni chochote kuhusu sababu ya hiyo kazi, sioni chochote kuhusu kwa sababu ya hiyo ndoa, sioni chochote kwa sababu ya huyo mtoto. Mpaka unauliza kwani manabii? Ndio maana unakuta Wakristo wengi wanavunjika moyo, alafu wanapoteza mwelekeo, wanaanza kutangatanga, kwa sababu delay ya Mungu si kila mtu ataielewa. Hata nabii mwenyewe anaweza asielewe kwa maisha yako. Eli hakuelewa kama kuhani, na badala ya kumtia moyo ndo akamvunja moyo. Kila mtu akawa kama adui, lakini Mungu alikuwa amechelewesha, akafunga tumbo la Ana with a purpose, kwa sababu aliona mbele. Ni nini aliona mbele? Ukisoma sasa mstari wa 20 inaongea sasa Eli baada ya hapo alipomuelezea, kuendelea hapo alipomuelezea, basi akamwambia inuka enda. Hakumwombea, alimwambia tu inuka enda. 20 akasema ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba akamzaa mtoto wa kiume akamuita Samueli, akisema kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Akamleta kwa Bwana kulingana, ukiendelea kusoma. Sasa anasema nini? Haya, hizo wakati zote, miaka yote, hatukuambiwa ni miaka mingapi. Inaweza kuwa ilikuwa ni miaka hata 5, 10, 20. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini every moment Ana kila mwaka akipanda kwenda kuomba, anaomba na uchungu, anaomba na manunguniko. Kwa nini Mungu hujanipatia mtoto? Kwa nini Bwana unaruhusu mimi niweze kuchekelewa na Penina? Kweli mume wangu ananipenda, mbona wewe usinipende Mungu basi ukaniondolea hii aibu? Mungu akamuonekelea tu, hana wasiwasi. Maana maandiko yanasemaje? Ulipokuwa mtoto ulinena kama mjinga, kama mtoto, uliongea kama mtoto, ulifanya kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ana alikuwa katika habari za utoto, maana maombi yake yalikuwa ni ya kitoto, alikuwa ananungunika tu. Lakini Mungu akamweka pale paka azidi kuwa mkubwa, maana kile kinachotoka ndani yake kitakuwa ni cha ulimwengu. Nataka unielewe polepole. Akamchelewesha ili abadilishe hata maombi yake. Maandiko yanasema kwamba alipoendelea kukua Ana, baada ya kurudi sasa, kila mtu amemgeuka, hata kuhani. Maombi aliomba Ana aliomba vipi? Mungu, ukinipatia mtoto Na si mtoto tu, mtoto mwanamume. Nitamleta nyumbani mwa Bwana, wembe hautapita katika kichwa chake, ataishi madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona mbele, akaona watoto wa Eli watamuasi Mungu. Na sasa kwa sababu Mungu hapendi pengo, atahitaji mtu ili achukue nafasi ya watoto wa Eli. Akaangalia wamama wote, hakuwapenda, akapenda Ana kwa sababu ya kusudi lake. Si nimekufundisha pale mwanzo nikakwambia Mungu fanya mambo yote kwa wale wampendao kwa sababu ya kusudi lao. Umeelewa? So kuliko kuna wamama wengi, kina Loisi, kina nani, kina hao paka wametajwa kina Penina na pakawepo na Ana. Lakini hao wote Mungu alipoangalia hakuona anayefaa kuleta kusudi la Mungu, akaona ni Ana. Na akaona Ana tena akampatia mume aliye na bibi, akaolewa na Elkana aliyeoa Penina, na akafunga tumbo lake na akafungua tumbo la Penina ambaye hana kusudi la Mungu, ndo anafunguliwa muujiza. Aliye na kusudi la Mungu, muujiza unafungika. Nataka uelewe, kuna mambo mengine Mungu anafanya kwako si kwa sababu hakupendi, ni kwa sababu ana mipango na wewe, ni kwa sababu ana kusudi na wewe. Sasa maandiko yanasema kwamba baada ya hapo, maana Mungu si nimekwambia anatengeneza mwisho tokea mwanzo. So alishaona mwisho wa Eli vile atamalizia na jamii yake. Ukisoma mstari wa Second Samuel, First Samuel chapter 2 ya kuendelea, utaanza kusoma habari za kina Eli. Wakaasi, watoto wa Eli wakaasi madhabahuni mwa Mungu, wakafanya machukizo, Mungu akawakataa. Na alipowakataa hakuwaondoa wakati huo. Alingojea kwanza, akaanza kutengeneza mipangilio, akatengeneza vizuri. Sasa nitafunga tumbo, nitachelewesha mpaka masaa yale ambapo sasa nataka kuinua mtu, ndipo sasa nitamfungua tumbo. Sasa masaa yalipofika ya Mungu ya sawa, akamfungua, maana alijua kwamba Samueli atakayezaliwa anastahili kuzaliwa masaa yake, si kila wakati, si kila wakati wote ule, ni wakati uliopangwa. Samueli alikuwa aje wakati wake, sio wakati wowote. Na kama angelikuja wakati ule Penina ameomba kwa wakati wake, angemuita Samueli. Labda angelipata dada, angelipata msichana, lakini Mungu alikuwa anataka apate mwanamume. Na ndio maana hata maombi yake akasema, ukinipatia mtoto, si mtoto tu, mwanamume. Oh, akasema sasa umeelewa hitaji la moyo wangu. Mungu akaelewa hitaji lake limeeleweka kwa Ana. Ukielewa kusudi la Mungu kwa maisha yako, utaomba kama mwokovu aliyemjua Mungu. Usipoelewa kusudi la Mungu kwa maisha yako, utaomba kama mwokovu asiyejua Mungu. Na ndio maana ukisikia mtu hata kanisani, kwa sababu hukujibiwa maombi. Mimi naomba lakini sijibiwi. Mimi kujibiwa hapa ni kushuhudia tu kila saa. Unaanza kuwa una wivu na miujiza ya wenzako. Unaanza kuwa na wivu na shuhuda za wenzako. Kwa sababu gani? Haujaelewa Mungu. Siku ile unaona mtu anashuhudia muujiza wake, shukuru Mungu na mpatie Mungu utukufu kwa hiyo, kwa sababu wako unakuja karibu. Ukitaka muujiza yako ikuje na baraka zako zikuje, furahia kwa wale waliotendewa. Usiwe kama yule aliyekuwa pale kisimani kwa miaka 38. Maandiko yanasema malaika alikuwa anachimbuliwa, wa kwanza anapona, yeye anajaribu kwenda anapitiliwa. Yesu akaja akamuuliza, wataka kuwa mzima? Angalia majibu anampatia Yesu. Watu hao wamekuwa wakinipitilia kila saa, nikijaribu kwenda wananivuta. Mungu amekuuliza wataka kuwa mzima, unaanza kuwapatia wale walioponywa. Tena hauwapatii kwa njia nzuri, unanungunika kwa sababu umepitiliwa. Hebu geukia jirani yako, msalimie, mwambie acha kunungunika, hii mambo yako unafanya Mungu azidi kuchelewa zaidi. Haleluya. Baadaye aseme nataka kuwa mzima, hata niliona wengine wamepona wakawa wazima. Anaanza kusema wamenipitilia. Nikana kwamba anataka kuomba aseme, Yesu ikiwezekana warudishie yale magonjwa alafu niponye, ndio aone hata mimi naweza nikapona. Usiwe kama yule mzee. Geuza akili yako. Sasa Samueli akapatikana. Alipopatikana Samueli alikuwa ni mtoto wa sawa. Na ndio maana hata leo tunahubiri kuhusu habari za Samueli. Nabii Samueli hakuliangusha neno la Bwana. Alianoint watu wangapi Samueli? Wafalme wangapi? Watatu. Samueli ndiye alikuja muanoint nani? Daudi.
Samueli alianoint, kuna manabii alioanoint hapo. Samueli, kwa sababu ni kitu kilikuwa kinakuja kwa wakati wa sawa. Kitu cha wakati wa sawa kitaleta baraka katika utumishi, kitaleta baraka katika jamii, kitaleta baraka hata katika taifa. Wacha kusumbua Mungu kila saa, mbona utendi? Wewe mwambie Mungu tenda kwa wakati wako. Huo uponyaji ukija, hayo mahitaji yakija. Kwa mfano, nitoe mfano na mama yetu. Mama, uponyaji wako after 3 years umefungua watu wangapi macho? Ni watu wangapi wamepata ushuhuda? Watu watano wana testify kile Mungu ametenda. Maadui yako sasa wanasikia? Wanasikia vibaya. Kama ungeliponywa before mwaka mmoja, kuna kitu kingetendeka. Haungeona. Sasa Mungu alihakikisha mikono yote ilimwekelea asipone. Kuomba kote aliomba asipone. Na si kwamba tulimwombea, ni neno alisikia. Akasikia neno kwa crusade, likamtoa kwa kitanda kwa miaka 3. Akaja. Kwa sababu it was the season of God. Season ya Mungu ikifika haihitaji mwanadamu. Hahitaji mjomba, shangazi, hahitaji sijui kina nani, hahitaji hata nabii. Season ya Mungu ikifika, vitu vitatendeka pasipo kung'ang'ana. God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tujifunze kungojea majira ya Mungu. Hapo ndio Biblia inasema kwamba wamngojeao Bwana watatiwa nguvu. Wamngojeao. Hiyo roho tumeshindwa kungojea. Sisi tumeishi kunungunika. May God have mercy on us. Eli akaonekana kile atakachofanya na watoto wake. Mungu akaandaa Samueli kwa njia ya kumchelewesha. Ana ilionekana anachelewa, lakini it was the plan of God kumpata Samueli. It was the plan of God kuinua nabii. Ukisoma kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka 17 nitakuelezea. Kulikuwa na mtu anaitwa Zakaria na Ana na Elizabeth. Maandiko yanasema Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Kila zamu yake alipanda madhabahuni kufukiza uvumba. Imaanisha kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Zakaria kitu alichokuwa amekosa, Elizabeth alikuwa tasa. Hawakupata mtoto. Hebu tusome kwanza verse number 6. Tuendelee 6. 6. Na watu wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Tuendelee. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili walizeeka sana. Ukisikia uzee sana, kwa kizungu inasemaje? Hapo hapo, uzee sana kwa kizungu inatuambiaje hapo? Mungu atusaidie sana. Hawa watu wamezeeka tena sana. Sio uzee ule wa makamu, ni uzee ule umechapa. Yaani hauna hata ninio. Tuseme hauna nini? Hauna tumaini ya kwamba kuna kitu kitatokea hapo. Kama ni mama ameshapita ile inaitwa monosimple mpaka ikawa monostop. Hii inasema stricken year in years, stricken in year. King James na New King James. Kuna nyingine kwa inasema sijui vipi, sijui ni verse gani, chapter version gani ya Biblia. Well advanced. Yani well advanced. Yani ameshiba maisha, ame advance vizuri. Hajabakisha hata kamoja. Ame advance yote. Alafu nyingine anasemaje? Quite old. Quite old. Quite. Hii ni version gani? The Message Bible. Hey. Kila kitu ina kizungu chake. Sasa ni wewe utachagua ni kizungu gani kitakufaa hapo. Uelewe umri waliofika hawa watu. Lakini hawana mtoto. Utatafuta hii far advanced in Amplified Biblia. Inasema Bible inasema far advanced. Yaani walizeeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nayo ni gani sijui New Living. Inasema both very old. Old. Both wote wawili wako wamechapa. Hawana mtoto na wanatumikia Mungu. Nakumbuka tuliposoma hapo Nyuma, maandiko yanasema kwamba hata kwa lawama hawakuwa nazo. Walikuwa ni marafiki za Mungu. Lakini nini kimesababisha wasipate mtoto? Because there is something Mungu alikuwa ameweka. Kuna mtoto ambaye atakuja kuzaliwa anaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Lakini huyo Yohana Mbatizaji anakuja kuzaliwa kwa sababu gani? Naomba hebu nitafute hapa alafu nikupatie hiyo scripture, kwa sababu haikuwa katika mawazo lakini Mungu ameileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Kwa nini Yohana Mbatizaji anazaliwa? Sababu gani? Ana maana gani? May God give us grace. Wow. Tusome hapo kuanzia 15, kuanzia 15, 15, 15. Luke chapter 1 15. Luke chapter 1. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Unaona yule John anazaliwa sasa. Atakuwa nani? Mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Tuendelee. Na wengi katika Waisraeli atawaregesha kwa Bwana Mungu wao. Hiyo ni mission ile ambaye yule anayezaliwa aliyecheleweshwa atafanya. Tuendelee. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kuwaweka Bwana tayari watu waliotayarishwa. Unaona, Elizabeth na Zakaria wanacheleweshwa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Wamekaa mpaka uzee wao, maana kile kitazaliwa haya mambo ndio yatafanya. Na anasema atakuja na roho ya nani? Ya Eliya. Elijah. Ni nini kilifanya Elijah akakufa ama akapaa mbinguni? Ni nini kilimfanya? Kwani hamsomagi Biblia? Kitu kilichomfanya Elijah akakufa ama akapaa mbinguni ni nani? Ni mwanamke anaitwa nani? Jezebel. Aliposikia habari za Jezebel akaenda kulala kwa mtu, akasema Mungu niue, kwa sababu roho yangu wanataka kuichukua vile wameua manabii wengine. Na kwa sababu ya hiyo kusiza, Mungu akabidi amuondoe, akamreplace na nani? Elisha. Ni nini kilimuua Yohana Mbatizaji? Ni mwanamke anaitwa nani? Herodia. The same spirit ilimalizana na Elijah, ndo the same spirit inakuja malizana na nani? Na John the Baptist. Lakini ni watu tofauti, lakini the same woman. Na ndio maana atakuja na roho ya Elia, sio Elisha, Elia. Elia yule aliyemuogopa Jezebel, na ndiye the same Jonah yule aliyesababisha Herodia akaitisha kichwa chake. Baada ya mtoto wa Herodia kucheza mbele za mfalme Herode, Herode akasimama akasema, omba chochote, hata kama nusu ya mali yangu nitakupatia, kwa sababu umenichezea vizuri kwa birthday. Akaitwa na mama yake Herodia akamwambia, mwambie akupe kichwa cha Yohana, kwa sababu Yohana ametoka nyikani. Hapo nitakuja kufundisha kukosa mwelekeo. Unajua John the Baptist, Mungu alikuwa amemuita kwenda nyikani akule nzige na asali na afunge mshipi na kuvaa kirinda chake, ahubirie injili huko msituni. Lakini John the Baptist akatoka msituni akaja kwa ikulu kuja kupatia fanya marriage counseling. Anakuja kumwambia Herode, huyo mke umeoa si wako, ni wa mwingine. Badala ya kuhubiri injili ya wokovu anakuja kuleta marriage counseling. Herode akamfanya nini? Akaitishwa kichwa na nani? Na Herodia. Wow. Badala ya Elijah kusimamia ule mwito aliokuwa nao wa kwanza, anaenda kulala chini ya mretemu, anamwambia Mungu niue. Mungu hakumuita Elijah ili auliwe na Mungu. Alimuita Elijah ili atangaze Mungu chini ya jua ya kwamba ndiyo Mungu anastahili kuabudiwa.
Akabadilisha maono. Baada ya kuita vile kwa wanaitaga Mungu, Mungu shuka, waonyeshe hawa manabii kwamba wewe ndio Mungu. Mungu shuka, ijulikane kwamba mvua isinyeshe. Anamwambia sasa Mungu shuka uniue. That was not the calling. Alipobadilishika maono, kifo kia. Hiyo ni somo la siku nyingine. Lakini sasa tunaenda pale. Nani anazaliwa? Jona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na kusudi la Mungu. Na ili kusudi la Mungu litimie, ilibidi Zakaria na Elizabeth wacheleweshwe mpaka uzeeni mwao. Kumbuka mtu yuko kanisani, umezeekea kanisani, kuna watu wanafunga harusi, wanaoa, wanapata watoto. Wewe uko pale na uko madhabahuni, zamu yako ikifika unafuliza uvumba. Utaambia watu Mungu vipi? Ati Mungu anaweza akatenda? Si wengine wanamuuliza, wewe Mungu wako mbona hakutendei? Mungu anaweza akabariki familia, mbona hatuoni mtoto wako? Huyu mtu akawa anapita mambo magumu. Lakini kwa sababu gani? He knew God. All things work for good for those who love their God. Alijua hayo maandiko yalikuwa ndani ya moyo wake, hata kama hayakuandikwa wakati huo, lakini ndani ya moyo wake alikuwa, kwa maana ndani yake kulikuwa na Roho Mtakatifu, na ni Roho Mtakatifu ameandika Biblia kupitia watu waliojawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa wale waliopewa ruhusa ya kuandika ilikuwa ni majira yao, lakini kuna watu walikuwa na Roho Mtakatifu, yalikuwa yanaongea ndani yao. Praise the Lord. Kwa nini Mungu anaweza kuamua kukuchelewesha? Saa zingine anaamua kukuchelewesha kwa sababu ya kutaka uwe mature. Maturity. Kuna mwingine anakuangalia Mungu anasema kile unahitaji zaidi kikupatia, baadaye ya kukubariki kitakuua. Sasa ngoja ukuekue kwanza. Kuna mtu hata hapa sahihi. Sahihi hakuna mtu sahihi tuseme nani hapa aombe apate mamilioni.